Bien.
Asikutekute ile machenga chenga pale na vile vimamai vya kunukanuka vyenyewe vinakuwa vinakutoka wala vimanyoanyoa vyenyewe bilisha simama simama pakuse mtu aingie ibyo njo bikunamuingia mu meno.
Haukunyoa bien. Zile alikula nyama kumbe mtu naye leo msunite. Ni hatari. Na acha kunichekesha.
Na Mama Chloe,
Nini ni msunite? Nyama gani nilikula? Anaambia wajamake mungebe nilikula. Ewa nakala kamoya katokage hata ubrose.
Mama Chloe na
Mwanamke pardon, tuko tunanyola banduku.
unaenda kule chini pakuse ufike, mwenzako akunyoa vyenyewe vinakukuta ni manyoa zilishasimama hivi.
Alafu mimi naangalia hao wenyewe wanakuwa na wazungu, mimi si hivi nakuwaga hai. Hao wazungu baba banyola. Mnafanya njoo hivi.
Bazungu.
Mupori. Tozo lukango. Okota na misu na mapua inakuwa kuchuma chuma. Kama cha kunichekesha. Banduku. Hatari.
Mama Chloe,
Banduku wangu wanatesekaga mimi nakwambia. Na wazungu wanapenda sahani bien. Oh, kama mfanyia hayo sahani wazungu, oh, mboko kufa.
Mi nakwambia hata ya hawezi kwenda kupenda
Na bakoshage ni papier.
mama pale sabuni nadondoka.
Ehe, position na kwai.
Tuendelesha sasa. Make sabuni
Aha.
make sabuni ikidondoka deja unakuwa na unamfulamia ikisa sasa unaenda oh my God dogi.
Takuwa mnanilipa. Deja nakuwa position gani? Aha. Njo vile sasa banamuke, traumatisez vos maris. Le mari banaume, traumatisez vos femmes. Message yenye naandikia lazizi wangu, lazizi wangu na yeye anainandikia, njo gisi vinapasha kuwa. Unaona?
Lakini sasa Mama Chloe, utatraumatize je mtu mwenyewe? Lakini hii message inaweza kutraumatize hata ushasirika, ataanza kucheka, anaanza tafuta kukia nyumba mbio.
Mais oui. Aha, Sasa na hii message mwanamke, kama unataka mafranga mwa hivi, mwa ya perike moko boyo lingi. Betie ba message boy. Perike hayaleta franga za perike. Ah, saka naye. Unatoka kwenye huko, unatoka, unakuwa unaona bwana iko posé, calme. Anaangalia tu television bien, anaikala tu bien. Hapo batoto habako présent. So unapanda, unaingia mdushe. Unashuka. Kama unavala kanga, kama unavala robe de nuit, kama unavala nini. Usitie ndani sous-vêtement. Pardon, kwa pesa misala. Unakuya.
Lakini kama uvale silipe sile mama itaanza kutoka toka.
Ah, si njo sasa mai ikitoka problème nini? C'est la raison même pour laquelle mai inapasha kutoka.
Njo ile wanaume wengine wanasema sema wanamke wanakuwa wananuka.
Donc, non, sikia, sunatoka mudouche, déjà on a jiprépare mukichwa. Il y a une chose que nous les femmes on ne sait pas. On attend que banaume njo batu préparer. Des fois we mwanamke jiprépare déjà mu mind. Que moi je i acte que inataka. Donc unatoka mudouche déjà uko ushajiprépare mukichwa à quel point vitu vitakuwa butamu. Kisha unaenda, si mwanako anaikala niko naangalia television. Unaenda unamwikalia ako juu. Unaikalia bwanako yulo.
Kama uko mna matako mnene.
Njo bien kwanza, sima napenda nyashi. Ndo anazikamata mzuri sana. Unakisi bwana yako, unamukisi. Ile saa unamwikalia tu unamukisi.
Lakini sasa kukisi, lakini ni mzuri, ni mzuri Mama Chloe, ni mzuri sasa amwambie enda ka brush.
Akisha tu kusikia kama hauvali kitu. Dama si ngoja nimalize. Ambie nani? Bwana.
Yeah.
Si bwana alishinda kunyumba ya brush.
Mama Chloe, hivi njo vitu tuko nasema vya communication. Hawezi kufanya vile vyote akisha uende kamwikarie bwanako mwenyewe pengine hayakosha meno ile ya busiku ava kulala.
Si ndio napasha kuya mwanako. Bon, okay, sa ngoja tuone.
Unaona?
Hata kama ya.
Ni mzuri kumwambia mtu.
Okay, kama unaona kama bwana wako peut-être que okay, hayakisi.
Unaona? Njoo unajua.
Tourne la position, tourne position. Nagisi fala na kataka loketo. Kata loketo. Chwa vizuri vizuri yulo yake. Bon, micro itafani, micro itashimama. Na sababu niko na kugusa pale atasikia kama donc bibi yangu iko prêt ya action.
Njo enda kakoshe meno.
Hapana. Oh, hiyo kukosha meno itakia wapi?
Sasa utaenda kulala naye aye aukisi Mama Chloe.
C'est ça, c'est ça, sasa njo hiyo mimi nakwambiaga da Martial. C'est pas à tout le moment que on doit être prêt ngo tushende tuende kwanza tubrose meno njo tuenda kufanya kitendo.
Ah, okay, yeah.
No. Unaona? Ise pendant la journée bwanako busubuhi aliamka akakosha meno.
Yeah.
Kama ni makenzele hivi vitu vinafika kama ma 18 heures hivi vitu kama hivyo. Unafanya ka acte ka hivyo. Unaona? Une fois, 3 mois, 4 mois vitu kama hivyo wenye anajiuliza c'est quoi, unatoka wapi, qu'est-ce qui s'est passé? Non, nilikuwa tu, j'avais tout simplement envie de toi, mon mari, c'est tout.
Yeah, lakini mi napendaka you
Kama sasa taenda kuappliquer. Da Marcel, papa my love akoyoka makambo.
mimi napendaka ni mzuri kuambia tu mtu enda kanawe meno, Mama Chloe, njuu umukiss to the fullest.
Wena na yo meno yako bana. To the fullest, yeah.
Njuu kama una kiss, Mama Chloe, mutu mpaka unaingiza lulimi karibu lufike hapa kushingo, you understand, ile inakuwa so passionate that hata hiyo yenyewe ya kusema eti mi naumia nini abikwagi njuu ushakuwa déjà moto, unaona?
Yeah. Sijui nasema normalement yeah, it's very important mwanamke tu na tena mwanamke mjue kama c'est pas tout le temps que bwana il faut akuprépare.
Kissing is very important.
Des fois jiprépare we peke mkichwa, unaona déjà kama mtu anaanza kukugusa ou bien yeah.
Hapana. Yeah. Lakini unajipreparaka na mtu mwenye ko kind, Mama Chloe, mtu mwenye alishinda na kuchamba, utaenda ujiprepare aye?
Donc hapa sinjo, lakini hatusemi vitu vya kuchambana hapa, tunasema watu wenye sikia kwanza.
Njo maana ni mzuri kukuwa kind.
Hapa tunasema couple zenye mko mnasikilizana, couple yenye hakuna problème, couple yenye mko vizuri, hakuna mwenye na bude mwenzake. Donc unaleta kale kakitu kakufuraha, unasikia? Donc mwanamke nao unapasha kujiprépare mkichwa, unasikia, unajiprépare mkichwa, unakuwa na envie unaonyesha bwana ke umemutaka na yeye, sio ndo kila siku yeye njo akiaga kwanza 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 kwanza, no.
Hapana.
Oui, mwanamke tunataka natu batufanyie désir, mais mufanyie naye désir. Et puis après, il y a une chose mnapasha kufanya après kitendo cha ndoa. J'ai dit encore, nilisema la fois passée, c'est comme si amukunisikia mzuri.
Habakukusikia.
À chaque fois que unamaliza kufanya kitendo na bwanako, kamata ka essuie-main kadogo nini, pangusha bwanako.
Ye hawezi kutafuta essuie-main ya kupangushe, Mama Chloe, lakini mwanamke ilifona, yeah.
Anaweza, anaweza, mais ujue ke mwanaume atumikisha nguvu za mingi par rapport mwanamke msexe.
Ah, okay.
Mwa ile tendo mwanaume atumikisha nguvu za na sama namalizaga binabakamata énergie ya mingi sana mkumaliza. Wanamka sa papapara mwendele vitu mwa vipamba na bamingi banapita banalala.
Yeah. Mtu analala tu, yeah.
Donc zile nguvu za kushimama tunanani, banamke bamingi ndo banapita banashimama au banafaa nini, unaona? Surtout le femme, lève toi, hapana kulalaga na vile vimai vyote unalala mkuvuli nishamaliza na mie unalala una ngoroma. Bile bimai vyote bina après binanukaga. Donc ingia mu douche au mu toilette au wende nje ku toilette, kamata mai, pangusha mzuri, jitawaze bien, jitawaze mzuri.
Na vinakuwa vinalamatalamata mutu au talala ta bien.
Na utoshe utie kidole ndani ukoshe bien, unaona? Kisha uvale slip yako urudie mkitanda, mais ufanye usha upangushe bwanako, ulale usingizi.
Mkitanda tena ulale position gani?
Ha. So, kumbe chérie, tuambie tutalala position gani? Haiko mimi njo peke njo nitasema. Tutalala position gani?
No, mi naona kama vile, yeah, sa vile ushakuvala hiyo string and all that position, unafanya tena position unamtilia matako like iko kama chakula nani kumeza.
Nishasikia.
That,
Sasa tutalala sasa famare tutalala tunavala tutalala tukua tunalala mkitanda tunavala au tuwe tufanyaye? Tuvale makabutula na marobe mwa hivi.
No, kama ni mu hiver, il faut kuvala ko tule tumarobe de nuit bwana, lakini kama ni munani mu summer, wakati ya yua sana kama vile kunyumba, bora tu kulala bila manguo bwana.
Okay, audience yetu ni Baafricain.
Lakini sasa
Audience yangu mimi nayo ni Baafricain.
lakini sasa ile kulala bila manguo kila siku inakuwa kama vile Ekomi makambo ya tendo la ndoa kila siku, Mama Chloe.
Pana kulala na nguo. Hapana, hapana.
Yu nju kama unalala bila manguo, nenda mkitanda bila manguo na kia kujifunika, mnajifunika mwabote kitu kimoya.
Pamoja.
Hakuna mwanaume hawezi kulala bila kugusa.
Mena akikugusa, problème iko wapi?
Na inakuwa makambo ya kila siku sasa.
No, sama mwanaume anakuwa anachoka hawezi hata kukugusa.
Ah, Waafrika. Ah, tika makambo wana.
Mais no, sama anaweza kukulalia tu kuna hata kukugusa. Na sama wewe unaweza hata kugusa micro yenyewe, unasikia tu inakuseresere kule.
Si njo mimi nakwambia inakuwa sasa mambo ya tendo la ndoa kila siku kama unalala bila silipe.
Na problème sikoyo kama ni tendo la kila siku, boyaki kosala nini? Kotala na mulikia kuangaliana. Kama ni kila siku unampatia ni kila siku.
Anza kuzalazala.
Nous les musulmans wanasema se kama upatie bwanako ba malaika wanakusirikia. Donc les musulmans kama mko mnaniangalia pale sio bozo amuko mnanyima ba nani ba kaka yangu hapa. Mungu iko na basiriki. Il faut pas kumunyima, mpatie haki yake. Ni haki yake mpatie. Unasikia?
Kila siku.
Donc mpatie, mkulishe mashokola, mkitanda. Unaona mafruit moya boye, unamkulisha bwanako. Unakulisha bibi yako, unafanya manda donc de soir sexy quoi. Lala unanuka bien, ka parfait ka mzuri, unakoga. S'il te plaît, encore les femmes et les hommes. Hapana kulala na majasho ya siku zote tulishinda tunatafuta maisha. Unakia ba mkitanda. No, koga mzuri, utie ka parfait kako ka bien. Uingie mkitanda parfait za kudu, umie tata deodorant, isili soko za na mbongo te ya parfum. Unatia taka deodorant kako tu, unakuwa tu na odeur ya bien mkitanda.
Na mwenye
Unaona?
ukimwambia vile anakusirikia bwana. Nakusirikia.
Ah.
Ase huku unaniambia mimi nanuka na tanke mimi sinuke.
Okay.
Unajua hiyo yote ile mimi nasema maminuko inakuwaga ina limite gisi mtu nataka kufanya mapenzi. Mnuko ya makwapa na mnuko ya mkinywa na mnuko ya kule chini. Njoo mimi natafuta nishuke kule chini nilambule micro nakuta maarufu mwa hivi. Nikitafuta niku hug nikukumbatie nasikia maarufu mwa hivi natoka makwapa. Wala nikitafuta nikukisse manake deep deep niende deep unakuta mtu akusukula meno, vile vyote inaleta kisirani. Na ukimwambia mtu mwenzako vile inakuwa kama vile unamkwaza, unaona. So ni mzuri wajue tu hygiene ni kitu kia nguvu, kia very very important.
Yeah.
Kama nakukuta uko na hygiene vraiment, the sky is the limit.
Very important. Yeah.
Kweli mimi nadanganya?
Ni kweli, lakini hygiene ni ya mzuri sana. Mais kama unaona kama bwana apende kukoga, unamwambia tu.
Unakuwa unaongea naye tu polepole.
Hapana. Wewe hujui tricks. Unamfama twende mdushe, nikuoshe.
Okay.
Tukoge pamoja. Hapo déjà shamukosha. Kama micro unajua kule chini akoshe mzuri ndio unaiosha hiyo. Avant uende kuilambalamba.
Unaikosha mle mle mu salle de bain. Yeah. Yeah, vile vitu yeah, I think ile inaweza kutumika.
Nafaka tricks ka hivyo. Inatumika.
Sasa banaume bo banaweza kutraumatiser wanamke je?
Ano wana. La même chose, la même chose. C'est vice versa.
No, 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 Mama Chloe.
Nini bwana kwa kutumia ka message hapa utanitupa mwa studio. Njo kinye sana nasema sasa. Mwanamume mwenyewe asiyekuwa na kiburi atajua mke wake mwenyewe anapenda. Unaona? Msikuwe na kiburi, mjue wenyewe bibi yako anapendaga. Unaona? Sama anapendaga tu mu bisou fasi mwa hivi kumwili wake unamwandikia ma chérie, nikifika kunyumba après kazi, nataka wakati wangu mimi na wewe tu. Je vais juste un moment avec toi ce soir. Donc j'ai une surprise pour toi. Unamwambia ulikuwa na surprise yake. Kisha yeye anakuwa excited ataki batoto. Déjà mwanamke ukisha kwambia bataki batoto, moi et toi. Donc bashangazi wewe banaishi manyumba yenu. Banani waambie mi hii sois ouverte. Bwanangu anasema mi na yeye. Donc sijui kwa mtaenda. Kama nikupeleka watoto kwa mama Bokilo, mnaenda, banaenda. Unakuwa donc unafanya swali inakuwa we na bwanako. Anakufanyia surprise yenye anataka, kama talambula, Kama atakufanyia nini kenye unapendaga, bwana nao unavimufanyia, c'est ça.
Na bwanako kama shakwambia tu eti leo niko na surprise yako. Unaona si wanamke tunakuwaga na harufu mwa hivi normally. Unaona eh? Kama ni bwana mwenye anapenda kushuka kule chini kukulambula tu sa make sure unaenda déjà avant kuwe ushakwenda déjà kusukula mai. Hata kama unaona unasukula mai kule chini pendant la journée, eh? Pakusa ukafika ile magharibi akuye kunakuwa tu kaharufu kamwa hivi, eh? Ni mzuri unaenda manake sana afika tu wewe ende tu mudushi mwanga ko mai bien bien juu unajua mwenzako ye avant afanye makambo na ye il faut alambule sahani mzuri, unaona?
Voilà, sahani unaiosha bien.
So asikutekute ile machenga chenga pale na vile vimamai vya kunukanuka venye vinakuwa vinakutoka wala vimanyoanyoa venyewe bilisha simama simama pakuse mtu aingie ibyo njo biko namuingia mu meno.
Haukunyoa bien. Zile alikula nyama kumbe mtu naye aliai msunite. Ni hatari. Na wasiacha kunichekesha.
Na mama Chloe,
Ah, nini ni msunite? Nyama gani nilikula? Anaambia wajamake mungabe nilikula. Ewa, nakala kamoya katokage hata ubrose.
Mama Chloe na
Mwanamke pardon, tuko tunanyola banduku.
unaenda kule chini pakuse ufike, mwenzako akunyoa vyenye vinakukuta ni manyoa zilishasimama hivi.
Alafu mimi naangalia hao wenyewe wanakuwa na wazungu, mimi sijui vinakuwaga hai. Hao wazungu baba banyola. Mnafanya njoo hivi.
Bazungu.
Mupori. Ndozo lukango. Okota na misu na mapua inakuwa kuchuma chuma. Pardon. Dama cha kunichekesha. Banduku. Hatari.
Mama Chloe.
Banduku yangu wanatesekaga mimi nakwambia. Na wazungu wanapenda sahani bien. Oh, sahani, kama mfanyia hayo sahani bazungu, oh, mboko kufa.
Mimi nakwambia hata ya hawezi kwenda kupenda
Na bakoshage ni papier.
mama.
Utasikia tu kaka mwavi kwa sema, ah, mimi napenda ile harufu. Ah, bibi yako ni kabila gani? Mzungu. Aha.
Harufu ii Mungu.
Utapenda tu harufu utafanya.
Na vile manyoya hapo inakuwa sai kuku unaona ile ukiitia kuku kisha unaenda ibabula kumakuni mshasimama.
Na mkwe mnakula, banamuke mkwe mnakunywa hiliki mumaya ya moto.
Una
Unasaidia mle ndani panakuwa
harufu ya bien ama
harufu ya bien, panakuwa pepesi. Panakuwa donc pepesi kwa soft.
Wako teketeke ya.
Panakuwa teketeke, panakuwa bien. Na panakamatana bana.
Yeah.
Ni ya mzuri sana kwa banamuke. Na banaume wenu mko mnapatia ginger juice, ginger tea, naturel.
Okay. Yeah.
Sana sana kama unajua kama mwanako saa zingine sana anakuwa anafanya ma 2 minutes combien, unamtafutia gloves na ginger unampatia.
Huu mwingine niliona hapa ku TikTok inatuonyesha kuweka coca na café kuvichanga kisha unampatia.
Bwana.
Yeah, asa ata last long. Niliona kiseko nasa nikasema hii si ni double caffeine.
I don't know, mimi najua ginger na gloves. No. Pako ginger, pako gloves, pako oil mwa hivi. Nasahau jina yayo.
Unavipima pengine one of it bina last long, yeah?
Yeah.
Wenye wale wa 2 minutes, you know.
2 minutes. 2 minutes man.
Yeah. Nakwambie vyote ni nini, ni kujifunza.
Saidie.
Hakuna mtu mwenye alizaliwaka na mafundisho yote, me tunajifunza kidogo kidogo.
Kujifunza. Hakuna. Tunajifunza.
Problème yabo banavipendaka kisha banakuya banaanza chamba, oh.
Babebe kwa bile. Na wanaenda wanaviappliquer.
Yeah.
Kisha maisha chamba na lakini yule mwanamke alisema hivi, ngoja nipime kwanza.
Msiko munapigapiga masambla, tunajua kama njo benye munapendaka na kama tuko naongea mukwe bantu bakubwa.
Ah.
Mukwe batu bakubwa, muteke masikio, applique benye unataka, benye hautake achana nabyo, kwa bengine batabikamata.
Biachi. Haiko par force.
Na kuyakuya na matusi abisaidie because we are not stopping, my friend. You understand?
Abisaidie vraiment.
Yeah.